Jamani kanisa, ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen. Hebu nisaidie kumkaribisha jirani yako ambaye amekuja, mwambie karibu kanisani. Upande wako wa kushoto, upande wako wa kulia. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kuendelea mbele kidogo ya fundisho au mahubiri yetu ya Jumapili iliyopita, ambao msingi wake ulikuwa ni wokovu, kwamba wokovu ni wa lazima kwa mtu ambaye anataka kwenda mbinguni. Kuokoka ni lazima. Kuokoka si dini, wala aliyeokoka hajajiunga na dhehebu, bali amejiunga na safari ya kwenda mbinguni. Katika maandiko tuliyotumia, mojawapo ya andiko tulitumia andiko katika kitabu cha Mathayo sura 28, tukionyesha maisha ya mtu baada ya kuokoka. Lakini katika hayo tulisoma mstari wa 18 ambao ulizungumza kwamba mamlaka ya mtu kwenda mbinguni ni Yesu. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ndio maana duniani kuna dini nyingi lakini hawaokoki. Kuna dini nyingi lakini hazina habari ya kwenda mbinguni. Mwisho ni kiama ya wafu basi. Lakini ukiangalia msingi wa mtu aliyeokoka, anajua kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya na Yerusalemu mpya ambaye makazi yake ni ya milele. Kwa hiyo tukasema katika fundisho la Jumapili kwamba machoni pa Mungu, Mungu anaona makundi yako mawili. Waliookoka wanaenda mbinguni na wale ambao hawajaokoka wanaenda jehanamu. Maana mwisho wa mwanadamu ni aidha mbinguni pamoja na Mungu au kwenye moto uwakao kiberiti. Lakini tulikwenda zaidi ya hapo, tukasema ndio maana andiko lasema enendeni. Mtu wa Mungu wa kweli ambaye ameokoka ana ushuhuda. Maisha ya ushuhuda ni ya lazima. Mtu wa Mungu wa kweli ana ushuhuda. Maana yake ni kwamba anawaambia wengine habari za Yesu, na alafu anaishi maisha ya mfano ya ushuhuda. Wengine wakimwangalia wanamwona yeye ni tofauti, ameokoka. Ndio maana mtu wa Mungu wa kweli dhambi ameiweka mbali. Dhambi si sehemu ya maisha yake, maana ameokoka. Lakini sambamba na hilo tukazungumzia zaidi ya kuishi maisha ya kuokoka ni pamoja na kumhubiri Kristo, ni pamoja na kuyajali maandiko, ni pamoja na kumtumikia. Ndio maana pamoja na wingi tulivyo, lakini huyu Mungu aliyetuokoa, kila mtu ana sehemu yake katika ufalme, ana huduma yake, ana karama yake. Hivyo ulivyo wewe, kuna kitu maalum cha Mungu juu ya maisha yako, na anataka ukitambue na umtumikie kupitia njia hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kuangalia hatua ya pili baada ya kuokoka. Ni kitu gani kingine unachotakiwa kujipanga tayari kama mtu wa Mungu? Hebu basi funika macho na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, Bwana wa mbingu na nchi, twainama mbele za uso wako tena tukitambua ya kwamba Bwana, pasipo ufunuo wa neno lako sisi tu wanadamu na kazi yetu ni bure, lakini kwa ufunuo wa neno lako tuna ujasiri wa kukutumikia na kukuishia wewe uliye hai.
Asante Bwana kwa neno lako la leo ambalo Bwana umetupa, ili Bwana kujengana kiroho, ili Bwana kukutambua na kupokea ufunuo utokao kwako na kuutendea kazi. Bwana, Roho wako Mtakatifu na ashuke katika ibada ya leo. Roho wako Mtakatifu na wajaze walio wako. Roho wako Mtakatifu na wainue kiwango cha kiroho watu wako, ili waweze kubujika mbele za uso wako. Bwana, tubariki na libariki neno lako kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Leo tunakwenda kuzungumza hatua ya pili baada ya kuokoka. Mungu anataka pia ufanye nini? Ulimpokea Yesu ulipookoka. Sasa unatakiwa pia hatua ya pili ambayo Mungu anaitazama kwamba utaifuata ni kumpokea Roho Mtakatifu. Kama ilivyo lazima kwa mtu kuokoka akitaka kwenda mbinguni, sasa ujazo wa Roho Mtakatifu nao ni wa lazima. Mtu wa Mungu wa kweli lazima umpokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika maeneo mengi tutayazungumza leo. Yeye anakupa nguvu za kiroho, lakini zaidi ya hapo yeye anakuongoza katika roho. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Yeye anakupa nguvu. Yeye ni kiongozi. Tena maandiko ya Ficha sema yeye ni muhuri wa Mungu kwamba toba yako imekubalika. Roho Mtakatifu ukimpokea, maana yake ni kwamba sasa ile dalili ya kushuka juu yako ukajazwa ukanena kwa lugha, maana yake ni kwamba Mungu ameikubali toba yako, wewe ni mtu wake, ni msafiri pamoja naye kwenda mbinguni. Ujazo Roho Mtakatifu ni lazima kwa kila mtu ambaye yuko safarini kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu yeye yupo kwa ajili ya kukuongoza. Katika utangulizi, kabla tujaingia kwenye maandiko, unayo maiki msomaji wako naye nisaidie? Ipo? Au iko hapa? Hebu nikupe siri. Kila mahali ambapo kazi ya Mungu inaendelea kufanikiwa, utashangaa ni pale ambapo Roho Mtakatifu ana nafasi, kama ni kwa mtu binafsi au kama mtu kwa kanisa. Kila mahali. Kwa sisi ambao tu watumishi tunasomaga pia hata historia ya wimbi la Roho Mtakatifu, utashangaa kila mahali Roho Mtakatifu alipokubalika, kiroho cha watu kiliinuka na kazi za Mungu zilitendeka. Na popote ambapo walimzima Roho Mtakatifu, walimwacha, kupoa kiroho kuliingia. Ndugu zangu nisikilizeni, hata ukisoma kwenye wimbi la Roho Mtakatifu, wakati limeanza Yerusalemu, likapanda katika nchi za Syria, likapanda nchi za Uturuki. Nisikilizeni, nasoma habari za Antiokia, ni sehemu za Uturuki. Palikuwa na uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini baada ya vizazi kadhaa, watu kizazi vilivyofuatia baada kama miaka 200, 600, 700, 700 hapo, Roho Mtakatifu hakupewa nafasi, ubaridi wa kiroho ukaingia, na dini mpya iliyokuja ikakamata nchi zile. Kwa mfano, tunaposoma majuu ya makanisa 7 katika kitabu cha Ufunuo, yote yalikuwa katika nchi ambayo leo tunaita Uturuki.
Lakini leo ukienda pale utakuta vikundi vichache vya watu, maana wimbi la Roho Mtakatifu hajapewa nafasi. Nenda nchi za Ulaya ambazo zilipokea nazo, Italia, baadaye mpaka Uingereza, wimbi la Roho Mtakatifu lilikuwa na nguvu za kipekee. Watu wakainuka, watumishi mbalimbali wa Mungu. Lakini baada ya vizazi kadhaa, wimbi liliotoka, watu walipomwacha Roho Mtakatifu, kiroho kashuka. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Na kila mahali ambapo Roho Mtakatifu amepewa nafasi, kazi ya Mungu inaendelea kuinuka. Na hata kwa mtu binafsi, Roho Mtakatifu akiwepo juu ya maisha yako, utashangaa kiroho chako kinazidi kuinuka. Unajua kwa nini? Roho Mtakatifu ndio kiongozi wa maisha yako ya kiroho. Jifunze kumsikiliza, maana yeye anapokuja anakuja kuukalia moyo wako penye maamuzi, na utashangaa maamuzi yasiyo sahihi anayakataa, maamuzi yaliyo sahihi anaenda nayo. Na utashangaa majaribu yatapungua sana unapokuwa umempokea Roho Mtakatifu. Na nilizungumza hata wiki iliyopita kwamba ukiona majaribu yako mengi, kuna tatizo la kiroho katika maisha yako. Lakini ukimpokea Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ukampa nafasi ya kuyaongoza maisha yako, hata kiwango cha ushawishi wa dhambi kinashuka, hata kiwango cha majaribu pia kinashuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Andiko la kwanza leo nataka tumzungumzie Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Nataka tuangalie kama historia umuhimu wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 6 hadi wa 8, msomaji wetu. Sauti yangu haiko vizuri leo.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli mfalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu nisikilize. Baada ya Yesu kulihubiri neno la Mungu na wafuasi na watu wengi kuamini, unajua Wayahudi walijua kwamba Kristo atakapokuja ataleta utawala. Ule utawala chini ya Rumi utakuwa umeondoka. Na pia walijua kwamba Kristo kuja kwake atamleta Mungu karibu na wao. Na ndipo wakamuita, wakaanza kumuuliza kwamba je, Bwana, wakati huu ndipo utakapoturudishia Israeli ufalme? Maana hapo alikuwa amesulubiwa na amefufuka. Hebu sikieni lakini alivyowajibu. Ni ukweli sisi sote tunapenda kwenda mbinguni, lakini siku ya kunyakuliwa kwenda mbinguni mwenye kuijua ni nani jamani? Ni Mungu. Lakini kabla ya wewe kuondoka katika mwili, mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Unachokihitaji katika maisha haya ya hapa duniani baada ya kuokoka ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ndugu zangu nisikilizeni. Hawa walikuwa wameokoka, tunaweza kusema. Hawa walikuwa ni Wakristo.
Walikuwa wamemwamini Yesu tayari. Walikuwa wamemwamini Yesu tayari. Lakini angalia Yesu anapowatazama, anaona pamoja na kumwamini Yesu bado wana udhaifu katika roho, wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, nguvu ya Roho Mtakatifu ni lazima. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni lazima. Kwa nini ndugu zangu? Dhambi ni nguvu pia yenye ushawishi, lakini anayeweza kuidhibiti ni Roho Mtakatifu. Aliwatazama wanafunzi wake akaona ni kweli wanampenda, ni kweli wameamua kumfuata, ni kweli ni watu wake, lakini ni wadhaifu katika ulimwengu wa roho, katika roho. Maandiko mengine yanasema kaeni humu mjini hata mmevikwa uwezo utokao juu. Hebu tusome msomaji wetu katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49. Dr. Kijazi umechelewa, lakini naweza kupata kiti kimoja hapo pembeni pale. Haya, okay. Msomaji wetu.
Luka sura ya 24 mstari wa 49. Biblia inasema, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Bwana Yesu asifiwe. Kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Nisikilizeni, walikuwa wamempenda Yesu, wamemwamini, lakini Yesu akiwatazama walikuwa na upungufu, walihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu nisikilizeni, unamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha haya. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili kushinda, ili kuwa mshindi, ili kumtumikia Bwana. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Akasema kaeni mjini hata mmevikwa uwezo utokao juu. Roho Mtakatifu ni uwezo unaotoka juu. Njoo nikwambie tofauti ya mtu aliyeokoka na mtu yule ambaye ni Mkristo wa dini, tofauti yake ni hapo. Tofauti yake ni kwamba huyu aliyeokoka na kujazwa na Roho Mtakatifu ana nguvu za kumkabili shetani, ana nguvu za kuikabili dhambi, ana nguvu ya kukabili kila aina ya majaribu. Lakini huyu ambaye hajampokea Roho Mtakatifu, dhambi na majaribu inakuwa ni sehemu ya maisha yake. Anampenda kweli Mungu, lakini ameshindwa. Na hii ndiyo maana Kristo akasema kaeni humu mjini hata mmevikwa uwezo utokao juu. Mtu aliyeokoka amevaa. Kuna vazi ambalo ulioni kwa macho, lakini mtu aliyeokoka anakujazwa Roho Mtakatifu, anakuwa amevishwa vazi la kiroho. Majini yakija, yanaona hayakuwezi. Wachawi wakitaka kufanya kazi zao kinyume na wewe, hawakuwezi. Njoo nikwambie, mtu aliyevikwa vazi, hata wanaotaka kushawishi kwa dhambi hawakuwezi. Mwambia story moja, nilikuwa wakati na ni vijana hapa mjini, vijana fulani wakawa wanamtafuta msichana mmoja ni mshirika. Hila walivyotumia wakashindwa, wakaleta waenda kumtafuta mtu Dar es Salaam, wakampa na pesa zote ili amshawishi aende kwenye zinaa. Sasa walipofika wale watu wa Dar es Salaam, wanampa na pesa ile, asema katika jina la Yesu, akawanyoshea kidogo, katika jina la Yesu, akawakemea. Walipotoka pale wakaenda kuwashambulia warafiki zao walioleta, mmetuleta sisi kwa huyu ambaye ni mlokole ameokoka. Ilikuwa ni ushindi wa kipekee na ni aibu kwa ulimwengu wa dhambi.
Njoo nikwambie, hata dhambi itapokusaka, unapokuwa umevikwa vazi litokalo juu, itakuogopa hata kabla haijafika kwako. Haleluya! Ndio maana utamwona mtu ni kijana, vijana wa umri wake na wenzake wanajihangaisha na dhambi, lakini aliokoka kwa Bwana, anamwabudu Bwana na dhambi amesema hapana. Amewezaje? Ni kwa sababu anayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni siri kubwa, na ni siri kwa wale wanaoamini tu, ambao wameamua kuokoka. Roho Mtakatifu ni kama ngazi ya pili ya mtu aliyokoka ya kuifuatia. Ya kwanza ni kuokoka, ambapo mtu anatubu dhambi na kuiacha. Lakini ngazi ya pili ni pale unapovikwa uwezo utokao juu, nguvu ya Roho Mtakatifu kukufunika. Jamani, dunia hii tunaishi sio nzuri. Ina mikosi, ina laana, ina majini, mapepo, na ina watu wanaofuga mapepo. Juzi tulikuwa na ugeni ambaye ni mgeni taka aje aseme hapa, lakini imekosekana nafasi. Anafundisha juu ya dini ya wenzetu. Sasa kafikia kipengele cha majini, ambapo dini ya wenzetu nasema majini ni ndugu. Sasa msingi wa kiroho, jini ni ndugu. Kwa unaona tofauti kubwa ya mtu asiyemjua Mungu. Ingawa mtu anaweza kuwa anamtaja amjue Mungu, hamjui Mungu. Mtu aliokoka na kujazwa Roho Mtakatifu, huyu ana ujuzi juu ya Mungu. Haleluya! Na majini yanamuogopa. Unajua majini yanatuogopa. Usije ukafikiri mtaani unapokaa kwa nini kuna watu wengine wanakuchukia. Ni kwamba kila wakifanya majini yao hawafanikiwi kwako, kwa hiyo wanakuchukia. Kaeni humu mjini hata mmevikwa uwezo utokao juu. Hebu tuangalie maandiko mengine katika Injili ya Yohana sura ya 20. Msomaji wetu tusomee kuanzia mstari wa 21.
Injili Yohana Mtakatifu sura ya 20 kuanzia mstari wa 21. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nipendalo kutilia mkazo ni kwamba Roho Mtakatifu ana uzito wa kipekee katika maisha yako ya kiroho. Hapa ni Yesu tena anaongea na wanafunzi wake baada ya kufufuka, anawaonyesha makovu kwamba ni mimi, angalia ni makovu ya misumari iliyopigiwa pale msalabani. Na kweli wakakubali ni yeye. Sasa baada ya kusema amani iwe kwenu, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonipeleka mimi, mimi nanyi ninawapeleka ninyi. Lakini angalia, yeye Yesu alipopelekwa aliambiwa ngoje nini? Hebu angalieni, yeye ni Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, lakini alipozaliwa alikaa miaka 30. Alipopaka miaka 30 ndipo akaenda kubatizwa, na Roho akashuka juu yake akamwambia, Bwana anasema huyu ndiye mwana wangu mpendwa, msikilizeni yeye. Na kuanzia hapo ndipo alipoanza kuihubiri Injili.
akiwa amevikwa uwezo utokao juu. Ndio maana nasema kama Baba alivyonipeleka mimi, mimi nanyi ninawapeleka ninyi. Mtu aliyeokoka amechukua maisha ya mfano wa Yesu. Yesu ingawa alizaliwa mwana wa Mungu, lakini pia alimpokea Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mfumo wa kidini una ukiri wa kumwamini Mungu mmoja na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Sasa tofauti kumkiri kwa kinywa, pana tofauti na kumpokea. Roho alishuka juu ya Yesu, na sisi kama watu wa Yesu tunahitaji kuishi maisha ya mfano ya kumwiga Yesu. Kama Yesu alimpokea, alingoja mpaka alipokea Roho Mtakatifu, kwa nini wewe utake kuishi bila kujazwa Roho Mtakatifu? Na ndio maana ule mstari wa 22, baada ya kusema nao kwamba anataka wamtumikie, akawavuvia. Kuwavuvia maana yake akawapa, akawapulizia kama uamsho, wawe na kiu ya kumtamani Roho Mtakatifu, wawe na kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Maana hawakumpokea pale pale, lakini kiu ikaanza kuwaka ndani yao, wakimtaka Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, nisikilizeni. Maisha ya Yesu yaliwekwa mfano kwetu. Akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Ndugu zangu nisikilize. Utakapopokea Roho Mtakatifu, kuna badiliko kubwa ndani ya moyo wako litakalotokea. Hata unapomhubiri Kristo, hata unaponena la Mungu, huneni kama wewe, unanena kama Roho aliye ndani yako anavyotaka. Ndio maana anasema wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Mpendwa, baada ya kuokoka unakuwa umepewa pia ufunguo wa kuwaondolea watu dhambi. Haleluya! Ndugu zangu nisikilize. Hawa wanadamu wanaokuzunguka, mwenye ufunguo wa kuwafungua wewe waondoke katika roho ya dhambi na ulimwengu wa dhambi ni wewe. Wowote mtakaoondolewa dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Katika mahubiri yetu ya wiki iliyopita tulizungumza sana juu ya kipengele hiki ya kuwaondolea watu dhambi. Andiko linasema, nimwambiapo mtu mbaya kwamba utakufa katika dhambi zako, na wewe usimwambie huyo mtu mbaya kwamba atubie dhambi zake, mtu huyu atakufa katika ubaya wake na katika dhambi zake, damu yake nitaidai kwako. Ndugu zangu, kwa nini tunaihubiri Injili? Kwa nini tunamtangaza Kristo? Kwa nini tunahubiri Injili? Tunahubiri Injili kutimiza kipengele hiki: wowote mtakaoondolewa dhambi wameondolewa. Ni kwa maisha ya ushuhuda na ni kwa kumhubiri Kristo tunawaondolea wengine dhambi. Haleluya! Kwa sababu mtu aliondolewa dhambi ametuliwa mzigo. Siku za leo hamuimbagi nyimbo kama zamani. Sasa sijui kwa sababu watu wameokoka si kama zamani. Kuna nyimbo zingine zima, mzigo wa dhambi utabana mlangoni, huwezi kuingia mbinguni bila usipoutua mzigo wa dhambi. Ndio nikwambie siri kubwa ambayo watu wengi hawajui, na hasa waliopokea mfumo wa kidini, ni kutokujua namna ya kuiondoa dhambi na au kuondolewa na dhambi. Ndugu zangu, Mungu hamchukii mwanadamu, kiumbe chochote alichokiumba.
Anaichukia ni dhambi iliyo ndani ya moyo wa mwanadamu. Na ndio maana wewe baada ya kuokoka na kujazwa Roho Mtakatifu unatakiwa uwafungue watu. Kuhubiri kwetu sisi sio kutaka idadi ya washirika au kueneza dini, hapana. Kuhubiri kwetu sisi ni kuwafungua watu katika vifungo vya dhambi. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili uweze kuwafungua waliofungwa, majirani zako, rafiki zako, ndugu zako waliofungwa katika vifungo vya dhambi wapate kuondolewa. Na macho ya Mungu, kama nilivyosema, Mungu anawaangalia watu makusanyiko mangapi jamani? Mawili: waliookoka na kupokea ufalme wa mbinguni wanaenda mbinguni, na wale ambao hawajaupokea ufalme wa mbinguni wanaenda jehanamu. Machoni pa Mungu hatuko kwenye madhehebu kama unavyoona ndio dini zilizoko nyingi duniani, hapana. Machoni pa Mungu kusanyiko ni hili, wanaoenda jehanamu na wanaenda mbinguni. Na wewe sasa unaenda mbinguni, unahitaji uwe msaada wa kuwafungua wale wengine waliofungwa. Roho Mtakatifu ni wa muhimu na ni lazima kwa mtu anayekwenda mbinguni. Msomaji wetu Yohana 16:12.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 12. Biblia inasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kuna mambo mengine huwezi kuyajua, unahitaji Roho Mtakatifu akujue. Mfano, tunasema siku hizi ni za mwisho. Hata watu wa kawaida wanajua kwamba siku hizi ni nyakati za hatari za mwisho. Lakini kwa mtu ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yake, njoo nikwambie, ana ujuzi wa kipekee anapoutazama ulimwengu kwa macho ya kiroho na mambo yaliyopo. Ana ujuzi wa kipekee, anayajua hata mambo yaliyofichika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Andiko lasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yoyote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Jamani, hapa kanisani nafundisha mara nyingi. Kwa mfano, chukue utawala tulionao huu wa kidemokrasia. Kwa watu wa dunia wanaona ni kawaida tu, dunia inaendelea. Lakini kwa mtu wa rohoni anajua katika mpango wa Mungu kuanzia pale kwa Nebukadneza, kitabu cha Danieli, sasa hivi tuko kwenye uwayo. Tuko kwenye uwayo. Maana yake utawala wa mwanadamu uko mwisho. Kristo kurudi kulinyakua kanisa kumekaribia. Sasa kwa watu wa kawaida hawana habari, wanajua tu. Tena wanaambia, wanaona dunia hii ya kuishi milele bado. Lakini kwa mtu anayejua siri za neno la Mungu, anayejua ufunuo wa Mungu, maana Mungu hajaficha kitu. Ajabu ni kwamba hakuna kitu kinachotokea duniani ambacho Mungu hajakisema.
wala kuja kukifunua. Utawala wa demokrasia ambao ndio wa mwisho, ingawa lugha iliyotumika zamani haikuwa ni utawala, neno demokrasia silo, halipo. Lakini andiko lasemaje? Udongo na chuma visisiyoshikamana. Chuma ni ule utawala wa kiimperialism, ule utawala wa katiba. Na sasa kuna utawala wa sheria pia unakuja, havishikamani. Na ndio maana tunashangaa dunia nzima sasa hivi ina vurugu. Vurugu. Sasa kwa watu wa kawaida wanaona ni kawaida tu, ni dunia tu, lakini njoo nikwambie, kwa watu wenye macho ya kiroho, siku tulizo nazo ni za mwisho. Maana Roho Mtakatifu anawapasha habari walio wake. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwako, mtu wa Mungu ambao umeamua kumpa Yesu maisha yako, umeamua kwenda mbinguni. Hebu niongeze hatua nyingine. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile nitasoma 12, alafu baadaye tutasoma. Hebu tuanze na 12 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Pale mwanzo nimetamka kwamba pamoja na wingi tulivyo navyo, tulivyo hivi, machoni pa Mungu kila mtu ana karama ya kwake. Wahitaji kuitafuta karama yako, na huwezi kuipata mpaka na kuijua mpaka umejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Umuhimu wa Roho Mtakatifu ni kukujalia pia karama. Njoo nikwambie, hii dunia na huu mwili ambao Mungu ametuumba nao ni mdhaifu, unaugua. Alafu huu mwili unaonewa na majini pia, unaonewa na wachawi pia. Lakini karama za Roho Mtakatifu ndizo ukimwekea hata mtu mikono anapona. Na ndio maana mtu yoyote aliyeokoka anayemwamini Mungu na Roho Mtakatifu yuko juu yake, uponyaji, karama za uponyaji ni sehemu ya maisha yake. Haleluya. Na ndio maana mtu wa Mungu aliyeokoka hatuendi na kwa waganga wa kienyeji, kwenye wajini, kwenye sisi tunaliita jina la Bwana. Haleluya. Nami namshukuru Mungu kwamba msingi wa kiroho wa duniani kote, utashangaa mikutano hata watu Mungu amewaita wengine wanazunguka dunia nzima kuihubiri Injili na kuponya magonjwa ya kila aina. Nani anayetenda miujiza hiyo? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pia niseme hivi, nitaka kusema na moyo wako kwamba ana karama. Wazungu tumia the name, the word gift. Ana kama zawadi kwa ajili yako, yani ana kipawa kwa ajili yako, ili unapokutana na vipingamizi vya kishetani unaweza kuviambia toka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unapokumbana na nguvu za giza unaziambia toka, na unazitoa katika jina la Yesu, na shauri zinatoka. Mwaka fulani nilimwambia kijana mmoja, alikuwa anakaa sehemu zile ya kuelekea kwa Njeka, na pale kuna kanjia cha pale makaburini pale.
Sasa mchawi mmoja akawa anataka kumroga yule kijana, maana ameamua kuokoka. Sasa kila akimpelekea uchawi wake anakuta amefunikwa na vitu hamwezi. Ilibidi yule mchawi amuite kikao cha urafiki sasa. Hebu niambie mwenzangu, mganga wako ni nani wewe? Lakini kumbe alikuwa anamroga, sasa harogeki. Sasa mganga wako ni nani? Maana kila alipojaribu kumfanyia vituko vya kiganga na kishetani, anaona amefunikwa na kitu. Yule kijana akamwambia, mimi mganga wangu ni Yesu. Wewe mbona wengine pia tunawafanyia wewe, niambie ukweli mganga wako bwana. Na akasema mganga wangu mimi ni Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Njoo nikwambie, yule mchawi baadaye alitoa maisha yake na akaokoka. Haleluya. Nisikie wapendwa, huyu Roho Mtakatifu akija juu ya maisha yako, hata nguvu za kuzimu, za magiza, za mapepo hazikuwezi. Kwa maana Yesu alisema nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Mpe nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yako. Msomaji wetu 14:1-5 Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo. Pale mbele.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Ndio maana kwenye kama kanisa yetu ya watu wa kiroho mara kwa mara hatusemagi lugha tu ile ya Kiswahili au Kiingereza. Tunanena hata lugha za malaika, lugha ambazo hata we mwenyewe tafsiri yake hujui, lakini imekuja unabubujika. Na ndio maana katika kila kipindi cha sifa tutakuwa na nafasi ya watu kuwaachia wabubujike, wanene kwa lugha. Lakini haitakiwi uishie kule kujaza Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, sasa basi nimemaliza mimi. Sasa unatakiwa baada ya kuwa umejazwa Roho Mtakatifu, umepewa nguvu za Roho Mtakatifu, umtumikie Mungu, ulihubiri neno. Maana yake ni hii: unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu, maneno yako unayoyanena hasa katika Bwana yana nguvu, yana bubujiko la nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana ukiambia shetani toka, anatoka. Na ukimhubiri mtu mwambie okoka, akapinga, wacha. Baadaye atatokewa na Roho Mtakatifu. Nakumbuka nilimhubiri kijana mmoja miaka hiyo, tukiwa ujana, nikivijana miaka hiyo, nilimhubiri jamaa mmoja akawa mpinzani sana wa wokovu. Baadaye akahamisha kutoka hapa Tanga kupelekwa Mtwara. Sasa kumbe ile mahubiri ni mahubiri yakawa halali, yanamsumbua kila siku, yanamtokea. Akakutana na mhubiri mwingine pale, alipomwambia tu akaona kama anagonga msumari ule ambao aligongwa akiwa hapa. Akatoa maisha yake kwa Yesu. Na mtu wa kwanza kumpigia simu ilikuwa ni mimi. Mwakimage, nimeokoka bwana. Amani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapohubiri, utamhubiri mtu lakini hakuelewi. Lakini kwa sababu nahubiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu, yanapenya hata baada ya kuondoka, yanaendelea yale maneno ya Mungu kumtafuta mpaka yatoe maisha yake kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo usiishie kunena kwa lugha, ishia kumhubiri Kristo.
Nyanyuka umhubiri Kristo. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Na ni kweli, hata mimi nikinena kwa lugha na wote neno kwa lugha, yale maneno kwanza ni mageni. Kwanza ni mageni, alafu hayatoki kwenye akili, yanatoka kwa Roho Mtakatifu, yanabubujika. Ni kweli unaweza kuyarudia na kuyarudia, ni hayo hayo, lakini ukweli ni kwamba huyajui. Lakini ukweli unanena siri za Mungu. Na ndio maana wakati mwingine ukishanena kwa lugha utashangaa ulikuwa mdhaifu umepata nguvu, ulikuwa na kagonjwa kameondoka. Lakini Mungu anataka uende zaidi ya hapo, zaidi ya wewe, uende kwa jirani yako, uende na kwa mwingine, unene na umhubiri Kristo. Maana andiko linasema hivi, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri ya roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Ndugu zangu, nisikilizeni. Hii ndio maana angalia duniani kote. Jamani, nimesema kwamba dini kubwa duniani ziko 11. Na zote nimezisoma mimi nilipokuwa nasoma shahada yangu ya kwanza na hata ya pili nilipozunguka zunguka duniani huko. Lakini njoo nikwambie siri ya kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Utashangaa kwa watu tu waliookoka, walioamua kumpa Yesu maisha yao. Maana yake wengine wote hawamjui huyu Mungu, wanamtaja lakini hawamjui, maana hayumo ndani ya mioyo yao. Mpe nafasi Roho Mtakatifu ili baadaye wewe uwe chombo cha Mungu. Kwa kumaliza, nisome andiko la mwisho, kitabu cha Matendo ya Mitume tena, kitabu cha Injili ya Yohana, ile sura ya 7 mstari wa 37 hadi 39.
Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Biblia inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akapaza sauti, na mimi nataka nipaze sauti kwako. Anasema yeye aaminie kama maandiko yanavyonena. Yeye aaminie kama maandiko yanavyonena. Maandiko yananenaje? Maandiko yananena juu ya wokovu, kuokoka. Maandiko yananena juu ya wito wa kwenda mbinguni. Maandiko yananena juu ya kuitubia dhambi yako na kuiacha. Maandiko yananena juu ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako ili usamehewe dhambi. Sasa mtu ambaye amekubali na kukubaliana na maandiko yanenavyo, anasema mstari ule wa 38, aniaminie mimi kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mstari ule wa 39 pale juu, mtu akiwa na kiu na aje kwangu anywe. Roho Mtakatifu hamvamii mtu. Mpaka we mwenyewe umtake, mpaka mwenyewe uwe na kiu, mpaka we mwenyewe umwalike, mpaka we mwenyewe useme mimi niko hapa nahitaji. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu haaminiwi bali anapokewa. Unampokea, unaliamini neno la Kristo ambalo linasema mpokee Roho Mtakatifu. Ukishakubaliana nalo unampokea. Na mstari wa 39 unazungumza vizuri sana. Anasema na neno hili alisema katika habari ya Roho Mtakatifu ambaye wale waaminio watampokea baadaye. Roho Mtakatifu wahitaji kumpokea. Mfumo wa dini zingine za Kikristo hapa duniani zinazungumza juu ya kumwamini na kumkiri Roho Mtakatifu. Mkazo wake si kumpokea. Pana tofauti ya kumwamini. Ukimwamini mtu ni yule pale yule pale, lakini uliyempokea ni kwamba yuko sehemu ya maisha yako. Yesu alisema neno hilo la kumpokea Roho Mtakatifu kwa wale watakaoamini baadaye, maana alikuwa yeye bado hajapaa. Na ndio maana baada ya kupaa, na ndio itakuwa andiko letu la mwisho, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo mpaka ule wa 4.
Hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwamo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anazungumza mambo haya, ulikuwa ni kama unabii, maana yako mbele. Lakini ilipofika siku ile ya Pentecost, watu wamekusanyika wote pamoja kama tulivyokusanyika hapa. Upepo au kwa lugha nyingine hasa Roho akaja katikati yao, wakashangaa. Andiko likitimia, wakajazwa Roho Mtakatifu. Na dalili ya kujazwa Roho Mtakatifu iliwafanya waone kila mmoja, kila mtu akimgeukia mwenzake kusema naye, hasemi ile lugha ambayo ameizoea. Sio Kizigua tena wala Kisambaa wala Kibondei wala Kinyakyusa wala Kichaga. Jamani, akashangaa anazungumza na mtu anena kwa lugha anabubujika. Na ndivyo ilivyo hata leo hapa. Wewe utakayekuja kumpokea Roho Mtakatifu utashangaa unazungumza lugha ambayo hujafundishwa na mtu, lakini imeshuka kwako. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hii ni siri kubwa. Na ndio maana nimesema kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu ni kama Mungu anakuwekea muhuri kwamba nimekukubali. Na nenda kwenye dini zote duniani, hakuna wanayempokea Roho Mtakatifu. Yamkini hata waliopokea mfumo wa kidini ya Kikristo hawapokea Roho Mtakatifu, ni wale walioamua kuokoka. Tusimame. Walijazwa Roho, walijazwa, imba
Walijazwa,
kanisa la mwanzo,
walijazwa Roho, walijazwa, walijazwa Roho, walijazwa,
kanisa la mwanzo, wote na mitume,
walijazwa Roho, walijazwa.
kanisa la mwanzo, kanisa la mwanzo, kanisa la mitume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kama hujajazwa Roho Mtakatifu na hujawahi kunena kwa lugha na umeokoka, na ukaribisha hapa mbele siku ya leo, tuombe, tumtafute Bwana na wewe ujazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naporudia korasi hii, tafadhali karibu. Kama wewe hujampokea Roho Mtakatifu unahitaji kumpokea leo, na ukaribishe. Na wale wengine wote ambao walikwisha kumpokea, leo itakuwa ni siku ya kunena kwa lugha. Walijazwa Roho, walijazwa, imba.
Walijazwa Roho, walijazwa,
Kanisa la mwanzo, karibuni hapa.
walijazwa Roho, walijazwa,
Kanisa la mwanzo,
walijazwa Roho, walijazwa,
wote na mitume.
walijazwa Roho, walijazwa,
Kanisa la mwanzo,
walijazwa Roho, walijazwa,
kanisa la mwanzo,
walijazwa Roho, walijazwa,
wote na mitume.
walijazwa Roho, walijazwa,
Kanisa la mwanzo,
walijazwa Roho, walijazwa,
kanisa la mwanzo,
walijazwa Roho, walijazwa,
kanisa la mwanzo,
walijazwa Roho, walijazwa,
wote na mitume.
walijazwa Roho, walijazwa.
Sasa sisi tulioko nyuma tutasogea mbele kidogo, maana ningetamani kwamba kila mtu leo anene kwa lugha. Leo ni ibada yetu ya kunena kwa lugha, na kama umsemaji kwa lugha nyumbani hujaweza, sasa leo ni kunena kwa lugha. Kwa hiyo tungesogea mbele tuwaunge mkono hawa waliokuja mbele, sisi ambao tumeshajaa tayari. Kanisa la mwanzo,
Walijazwa Roho, walijazwa,
kanisa la mwanzo. Viti vya kule nyuma wote tuje huku mbele.
Roho, walijazwa,
Kanisa la mwanzo,
walijazwa Roho, walijazwa,
wote na mitume.
walijazwa Roho, walijazwa,
Kanisa la mwanzo,
walijazwa Roho, walijazwa,
kanisa la mwanzo,
walijazwa Roho, walijazwa,
wote na mitume.
walijazwa Roho, walijazwa,
Hebu tufanye haraka kutembea, tunatembea polepole, tutatu ukomboe wakati. Kanisa la mwanzo,